Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye surati Fatir na tulikuwa tumemaliza darasa lililopita aya 35 ya sura hii ambayo alikuwa na jumla ya aya hapo yenye kuzungumzia sifa za watu wema ambao waliorithishwa kitabu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna fadhila kubwa kama mtu kurithishwa kazi iliyokuwa nini, kazi yenye thamani. Sawa, yani mirathi mizuri ni ile mirathi ya jambo lilikuwa nini, lilikuwa la kheri. Yani ukawa umerithishwa dawa, umerithishwa elimu, basi hiyo ni kazi yenye thamani katika dunia hii. Sawa, na ndio mirathi inayopaswa watu kuikimbilia. Watu watakiwa daima wakimbilie kwa nini? Ile mirathi ambayo inawapa nafasi, inawapa hadhi kubwa. Sio ukarithishwe kwenye shari na umerithishwa vitabu, lakini vitabu vyenyewe vyote vya nini? Janja janja tu, ganga na nini na kurukaruka. Alafu unasema nimerithi kwa babu yangu vitabu vizito. Hamna vitabu vizito Sheikh. Sawa. Umerithishwa nini? Umerithishwa ujanja tu basi. Kwa hivyo kitu cha kheri ndio mirathi iliyokuwa bora. Naam.
Wahada.
Ile ni hadaa, tunadanganya danganya, lakini unarithishwa kheri kama alivyotufahamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa. Kwa hivyo tukaona vile vile watu wa peponi au walorithishwa vitabu ni watu wa peponi, na watatoa shukrani zao mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa yale walikuwa wameyapata, malipo ya kazi ambayo wameipata baada ya kukamatana na nini? Kukamatana na kitabu. Mirathi ya kitabu inahitajia kuwa na nguvu nayo. Sawa. Ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, au sivyo? Kwa hivyo kitabu kinachukuliwa kwa nguvu zote. Kwa maana nguvu hapa matama nazo, kukamatana nacho na kutekeleza yale yaliyomo maamrisho yake, ndio kuwa yenyewe, au sio? Kwamba khudhi alkitaba biquwa, kama kwa nguvu zako zote wewe uweze kutekeleza, kufikisha ujumbe bila taraddud. Hakuna kutaradadi katika kuchukua hii kazi. Uende nacho sawa sawa, tekeleze. Au tumeona hao watu wa peponi watasema shukrani zao, waqalu alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhazan inna rabbana la ghafurun shakur alladhi ahallana dara almuqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wala yamassuna fiha lughub. Katika shukrani hizo, unajua unapoeleza hali kitu kingine ni shukrani vile vile. Kushukuru si lazima wakati useme alhamdulillah, lakini kueleza ile hali yako ni shukrani vile vile. Ndio maana watu tunaandika risala, watu wengine sio hapo kuja kiongozi hapa tumeandikia risala. Risala maana yake nini? Yaani ni ujumbe una shukrani ndani yake. Unaelezea mfano umekuja hapa rais, mnaandika sala yenu, mambo chungu nzima yaliyofanywa na nini, hamjamwambia asante sana, lakini mmesoma risala. Sio? Risala inaweza kuwa ndani yake na shukrani, inaweza kuwa na talab na maombi mengine vile vile. Au sio jamaa? Si lazima tujengee skuli hapa rais, sio umetusahau hapa hapa na skuli. Unaweza mkazungumza tu, watoto wanakwenda mbali, wanahitaji, basi unataja skuli basi unataja ile nini?
Kutaja zile hali zako vile vile ni katika jumla ni jamaa ya talabu au ya shukurani. Tumefahamu jamaa? Na ndio maana watu waliokuwa na nini na mwendo mzuri hawaombi mubashara. Tumefahamu jamaa? Hawaombi mubashara, wanaelezea hali zao, wanaelezea hali. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio tumejifunza katika hali alladhi ahallana dara almuqama. Tazama hapa katika alladhi ahallana dara almuqama min fadlihi, wameelezea hapa kwa nini moja kwa moja, lakini wameelezea ile hali Allah ambaye ametupa nini nyumba ya kudumu, la yamasuna fiha nasabun wala yamasuna fiha lughub, hatufiki humo na mashaka ya mwili wala mashaka ya nini wala mashaka ya roho. Hiyo sio shukrani hizo. Tumeona hizo ndio hali za shukrani. Tukaendelea na sehemu nyingine aya hizi hapa, tunaona kwamba kipande hichi kinazungumzia baada ya kutoka kuzungumza hali za watu wa peponi, watu wema. Aya zinatoka sasa, kipande kingine kinatuzungumzia hali za nini, za watu wa motoni. Na hii tunasema zote ndio style ya Qur'ani, ina targhib na tarhib. Sawa, targhib na tarhib, maana inakupendezesha, alafu katika wakati mwingine na hapo hapo inakuja aya nyingine zina nini, zinakushtua. Targhib ni kupendezesha. Na zama ukiona watu wa pepo na viliomo ndani ya pepo, huraghibiki. Hapo tulipozungumza katika hiyo hujaraghibika hapo kuona kwamba na sisi tunataka tuwe katika watu wa peponi. Tumeraghibika sana mpaka tukaomba dua, ya Rabbi jalie tuingie na wake zetu peponi na watoto wetu, au sio? Ndio tunaonoke zaidi katika pepo. Sasa zama kipande kingine cha kinakuja na kuonesha vile vile nini? Tarhibu sasa. Na kushtua. Uone upande mwingine, upande wa kushoto ukoje vile vile. Ndio maana katika mawaidha tunatakiwa daima tu katika hali hizo. Usizungumze daima upande mmoja, ukazungumza pepo pepo tu, daima pepo tu, mpaka watu wakasahau moto. La la la, wazungumze pepo alafu watu wapeleke vile vile, wakumbuke nini? Wakumbuke kwamba kuna moto. Tumefahamiana jamaa? Hiyo ndio uslubu wa Qur'ani. Kwa zama huku walladhina kafaru, nazungumzia sasa hivi hapa upande huu, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'malu salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidhalimina min nasir. Kama aya kitisho, aya zina vitisho hizo, sawa, kubwa kabisa. Walladhina kafaru, na anazungumza Allah Subhanahu wa ta'ala wale walikuwa wamekufuru. Kukufuru tumesema maana yake nini? Ni kugeuza kitu, sawa? Ndio maana yake kufuru, au kufunika, ndio maana yake, ndio maana yake kufuru. Hata kuburuga ardhi ni kafara. Namaanisha hiyo, unapoburuga ardhi unafanya nini? Unageuza dongo, sio la juu unaleta chini, chini unalipeleka. Sasa ile ni kufuru. Sawa. Ndio mkulima anafanya nini? Anafanya kafara. Anageuza. Kwa hiyo kukufuru maana yake ni kugeuza. Sawa. Hiyo kufuru ikawa watu wamegeuza, maana kuna kitu kizuri ndio maana umekigeuza eti, au sio? Ndio maana kufuru ni alama kwa nini? Kwa imani. Ndio maana watu wanakufuru, maana uko nakataa, na maana kuna nini? Kuna jambo ambalo linahitajika likubaliwe, au sio? Kwa umekataa Mungu, maana ni alama kwamba kuna nini? Yuko Mungu, au sivyo? Ingawa mtu anasema mimi hatuamini Mungu, na maana basi yuko nini? Yuko Mungu, kumbe anastahili kuabudiwa. Ndio maana ukaja na fikra hiyo.
Haiji fikra, hakiji kitu isipokuwa kina nini? Kiko chengine chake. Sawa jamaa? Kwa hivyo wale wanaopinga Mungu ni sababu yao kuambia kwamba yupo, kumbe yupo anastahili kuabudiwa. Naam. Kwa hivyo walladhina kafaru lahum naru jahannam, walokufuru wale, na tumeona katika darasa zilizopita sababu zinazopelekea kufuru, sio? Kwa nini watu wanakufuru? Kwa hivyo naja hatutaki tena hapa kubakia muda mrefu. Kumbuke katika darasa iliyopita kwa nini watu wanakufuru? Kuna sababu chungu nzima tumeziona zinazopelekea kufuru. Inda, husda mfano, au sio? Kujifanya mjinga. Sawa? Ukajitoa, tunasema mshipa fahamu, ndio kujifanya mjinga. Wala kujifanya mjinga maana kujitoa mishipa nini? Mishipa fahamu, kwa sababu tayari unafahamu, unajua, lakini unafanya ujinga. Kwa sababu tumeona kwamba hakatai mtu kitu asichokijua. Sawa, ukimwona mtu anakataa kitu ujue anafahamu hicho kitu, maana anakikataa. Ukiletewa wewe wenza hapa watu wawili wanapigania urais mfano, unamkataa mmoja, au sio? Kwa nini umemkataa? Eh? Kwa nini umemkataa mmoja? Wagombea wawili wanakuja hapa, madiwani pengine katika mtaa wako, unagombea udiwani, unamkataa unamkubali B. Kwa nini? Umemwona, unamjua. Nimemkataa kwa sababu fulani fulani, au sivyo? Ndio maana umemkubali wa pili. Je, wapo kwa ujinga? Una elimu? Sawa jamaa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia nini? Lahum naru jahannam, watakuwa na adhabu ya jahannam, ya moto wa jahannam. La yuqda alaihim fayamutu, hawamalizwi kwamba wakahukumiwa wakafa. Sawa, hamna nini, wakahukumiwa wakamalizika wakafa moja kwa moja, hakuna kitu hicho. Wala yukhaffafu anhu min adhabiha, wala hapunguziwi adhabu. Kadhalika najzi kulla kafur, na hivi ndio tunavyo nini, tunavyowalipa kila wale ambao wanafanya nini, wanakufuru, wanapinga, wanakataa, wanafanya inda. Sawa. Zama hapa, walladhina kafaru lahum naru jahannam. Jahannam naru ndio pahala pa nini, makazi ya watu waovu. Jahannam Allah Subhanahu wa ta'ala ameiumba kwa ajili ya watu wanaokufuru. Kwa hivyo asli Jahannam ni kwa ajili ya makafiri asli, sawa. Lakini anaweza akaingia alikuwa si kafiri katika Jahannam. Tumefahamu vizuri jamaa. Jahannam asli yake imekuwa kwa ajili ya nani hapa? Makafiri ndio asli ya Jahannam. Lakini anaweza kaingia alikuwa sehemu sio kafiri. Mfano Muislamu kafanya madhambi, katika hesabu zake ya Kiyama ikakutikana vipi? Shari nyingi kuliko kheri zake. Amemdhulumu huyu, amemnyang'anya huyu, amefilisiwa huku. Siku ya Yaumul Kiyama ni yaumu taghabun jama. Yaumul Kiyama katika moja jina lake ni yaumu nini? Yaumu taghabun, siku ya kufilisiana. Sawa, kwamba utanipa changu, ndio kufilisiwa kwenyewe huko. Umedhulumu kila watu hapa, watu siku hiyo watu wana shida. Yaumul Kiyama watu wana shida, watu wamesimama katika uwanja wa hesabu, mambo mazito, watu macho yamewatoka. Fabasaruka leo mahadidi, macho yametoka watu, natumbua na macho hapo, mambo mazito, mwingine majasho yamefika mpaka shingoni hapa kwa dhambi. Utatoka majasho kama katika uwanja wa hesabu, mtu anafunikwa na majasho yake kama hapa kama lijamu hivi, kama mtu zile lijamu za hatamu zile za mnyama, kwa sababu ya hali ngumu aliyokuwa nayo mtu.
Kila hofu kila unapozidi basi na jasho lako ndio unazidi kuzama ndani ya majasho yako. Na kila unapokuwa mwema jasho unazidi kufanya nini? Unapungua mpaka na kwa chini ya nyayo tu, una wasiwasi. Sasa angalia wewe hapo una mambo chungu nzima. Tazama, unakumbuka yule kanyang'anya, yule kafanya hivi, kafanya dhulma chungu nzima. Unataka sasa haki yako. Sasa watu wanaanza kufilisiana. Talipa watu, huna cha kulipa. Utalipa mazuri waliokuwa unayo ndio mbadala. Utalipa hasanati zako, utampa hasanati zako, utampa hasanati zako. Bado wewe unaona nini? Bado una madeni yaliyokuwa yasemeki. Sasa utalipa nini? Watu wanataka haki zao. Sasa wewe sasa baada ya kulipa wewe mazuri, watu wanakutupia wewe nini sasa? Makosa yao watu wanakulipia wewe. Mwisho unabeba mizigo ya nini? Ya dhambi za watu. Umefilisika Muislamu. Huna pa kwenda, unatii wapi? Unaingia motoni. Lakini asli moto kwa ajili ya wenye nini? Kwenye kufuru. Tumefahamiana eh? Lakini Muislamu anaweza kuingia kwa sababu ya maasi yake. Kwa sababu ya nini jamaa? Maasi yake. Ndio maana tunaomba kila wakati Allah tuepushe na nini? Hawa tuombe jamaa, Allahumma najina nini tunaomba nini? Najina minan nar, au ya Rabbi tuepushe na nini? Tuepushe na moto na yale ambayo yanakaribia na moto. Kwa nini? Kwa sababu tunaweza tukaingia motoni japokuwa ni Waislamu. Kwa ingekuwa hatuwezi kuingia tusingekuwa na haja kuomba dua hiyo ya kuomba Rabbi tuepushe na moto. Iko umeomba maana yake uko ihtimali, uko uwezekano kunini? Kuingia ndani ya moto. Sawa. Swala linakuja baadaye. Muislamu alikuingia katika ingia motoni kwa makosa yake alikuwa amefanya. Hakukataa imani. Kafanya makosa ndo kama uchungu zima kafanya hichi na nini, kaingia motoni. Bahati mbaya. Je, huyu atabaki motoni milele? Hapo ndo swala linakuja. Sawa. Je, Muislamu aliongea ndani ya moto bila kukataa imani, bila ya kukataa imani, ni tofauti kabisa jamaa eh? Aliongea motoni hana imani, aliongea motoni ni Muislamu, lakini kwa sababu madhambi yake. Sasa na mfano ule katika dunia, mtu aingie apelekwe jela, watu wa jela, watu wanaingia wanakuwa wanaingia wanalingana mule kwa madhambi yao, makosa yao eh? Hawalingani kwa makosa yao. Kwa mwingine jamaa hili gwiji la makosa na huyu mwingine bahati mbaya. Hata ukiwaweka pamoja basi hawajisikii hivi, ndio hana budi, lakini hawajisikii vizuri kwa sababu anahisi mimi sikustahiki kuwa na majambazi hawa, hata kama amefanya kosa, au sivyo? Anahisi makosa yake yako mepesi, lakini taban pengine hatuna sisi kutofautisha baina ya maabusu wafungwa wenye makosa madogo na wafungwa wenye makosa makubwa, wote ni jela ni moja, au sio? Labda hao watu wawe mahabifi kiasi fulani ndio watafungwa zile tunasema nini, zile tunasema zile jela za peke yao. Zipo katika baadhi ya nchi, nategemea vile vigogo vile vingine havikubali kitu, inabidi lazima viwe nini peke yao, la sivyo anaweza kaleta maafa. Kwa hivyo motoni pahala atakapokuwa Firauni na Iblisi, sio atakapokuwa mtu mwingine Muislamu alifanya makosa. Pahala atakapokuwa mnafiki, sio atakapokuwa Muislamu alikuwa mfanya makosa. Ndio maana mnafikina katika nini? Fi darki al-asfal. Sawa, munafikina. Kwa hivyo hawa Waislamu walikuwa wamefanya makosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atawasamehe, kwa sababu wanao ni atakayekuwa na mithqala ya imani atabaki katika moto. Chembe ya imani kwamba yeye alikuwa ni Muislamu, lakini basi Allah atamsamehe. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema, na pepo amejalia kwa ajili ya rehema. Ndio maana uwezekano wa kutolewa watu motoni kuingia peponi yupo, ambao watu walikuwa na imani, atawasamehe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini uwezekano hakuweka Allah kwa watu peponi kuwapeleka nini watu kuingia motoni, ataingia peponi ukishaingia peponi, sawa. Lakini haina maana mtu kwamba akae afanye dhambi alafu aseme akiingia motoni Alafu Allah atanisamehe nitaingia pepo. Huu ni mchezo. Na wewe hujui sawa. Wewe hiyo adhabu ya motoni wewe unaweza ukaistahimili. Allah anasema Subhanahu wa ta'ala hapa anatuambia nini? Na kipengele muhimu baada ya utangulizi huo. La yuqda alaihim fayamutu. Yani hawahukumiwi kwamba basi khalasi wakafa, maana ukiwa motoni ukafa. Kwa sababu jamaa, pana nukta muhimu hapa kuzingatia. Kifo, kufa. Mfano mtu umemchukua unamwadhibisha. Ipi bora kwake yeye kwa unamwadhibisha mtu muda mrefu mpaka unamtia maadhabu ya kweli kweli? Akabata mtu pengine wewe unamtesa, unampiga huko, unamweka, unamtundika, unamwacha, umpe chakula, unamtoa mchana, unampiga na jua hapo, Alafu unampa kijiko cha glukosi kidogo aongeze nguvu ya kumtesa kesho. Au sio? Au sio? Unataka wewe aendelee na kumuua. Ipi ni hafifu baina mtu kumwadhibisha muda mrefu na ukampitishia hukumu ya kumuua? Ipi ni hafifu jamaa? Alhamdulillah. Umeweka shingo upande, hebu tupe hapo kidogo. Kuuliwa ni hafifu. Kwa nini kuuliwa ni hafifu? Kwa sababu kuuliwa ni mwisho wa adhabu. Sawa jamaa? Ukishamuua mtu maana ile adhabu isha nini? Ishakatikana. Ndio maana mtu wanapompiga sana wanamtesa, bora niue. Kwa sababu ile kuadhibika ndio tatizo. Au sio jamaa? Lakini umemtundika mtu unamchoma sindano moja tu, kama wakifanya watu wale wa makhabidha, anachukua mtu alafu anamtundika anasoma kama anacheza dati, unamchoma alafu unamwacha anachizika, unamsulubu. Alafu mtu bora umuue, kwa sababu ukimuua kama alijure ni maiti ilamu. Katika kuua hakuna maiti hasikii maumivu baada ya kushakufa. Hata kama utamburuza utafanya nini, utamchoma, hana nini tena? Hana hisia hapa. Sasa jahannam sio hivyo. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia la yuqda alaihim fayamutu, hawamalizi wakafa. Kwa nini? Kwa sababu adhabu inatakiwa kuendelea. Na ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala katika nyingine sana anaambia kila anapo nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqu al'adhab. Inapoiva ngozi tunafanya nini? Tunabadilisha ngozi nyingine, liyadhuqu al'adhab, wapate kuonja adhabu. Na hapa ni ishara ya kwamba maumivu yapo zaidi katika nini jamaa? Ngozi. Maana ngozi ndio unahisi, lea hii ya ngozi ndio yenye maumivu. Sawa jamaa, Lea hii ya ngozi kwa maana damu ndio inachukua maumivu yote. Au sivyo? Maumivu zaidi ya kwenye nini? Kwenye ngozi. Ndio sehemu maana ile pain inapatikana. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala anasema la yuqda alaihim fayamutu. Kwa hivyo ingelikuwa anakufa katika jahannam, ingekuwa wangesema nini? Alhamdulillah tumekufa basi, au tutakufa basi, lakini hakuna kufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu adhabu ni istimrari. Adhabu ya motoni ni adhabu ya kudumu. Tufahamu jamaa? Kwa hivyo hiyo ndio ni kipengele muhimu hapa cha kufahamu. Kipande cha hapa muhimu kabisa kufahamu. La yuqda alaihim fayamutu. Sawa, wakafa. Na ndio tumeona katika dunia vile vile, bora mtu muue kuliko unafanya nini? Unamwadhibisha kidogo kidogo, kuadhibisha inabaki ile alamu inabakia kila wakati. Naam, na tunaona watu wanapigwa watu mpaka bora mniue kabisa kabisa, aondokane ile shaka, mashaka. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Kwa hivyo hamna kufa wala hakuna nini? Kupunguziwa adhabu. Hakuna kupunguziwa adhabu. Kadhalika najzi Kulla kafur. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema hivyo ndio tunavyolipa kila makafiri. Kwa hapa tumesema kwamba moto asli na makafiri. Akiingia Muislamu hahesabiwi kwamba ni kafiri. Muislamu ambaye ana imani, hajakataa imani. Akikataa imani anakuwa sawa sana nini? Sawa sana kafiri, murtadi. Kwa hivyo hahesabiwi kwamba ni Muislamu. Tufahamiana? Bwana mtu anapinga sheria za Kiislamu, anasema sheria hakuna mambo ya sheria, wewe kukatana mkono, hakuna hichi. Ni Waislamu mnasali sali kila upuzi upuzi, mimi sina tena habari na Uislamu kuanzia leo. Huyu murtadi anahesabiwa. Kwa hivyo ana muamala wake kama nini? Kama kafiri. Lakini yule Muislamu alikuwa kafanya maasi ambayo anastahili motoni, Allah atamwadhibisha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake atawasamehe wale. Kwa hivyo anaitwa hapa ameingia watu katika mijadala mingi, mutakibu kabira mukhalladu fi nara wala sasa mukhalladu fi nara au sivyo? Alifanya makosa makubwa atabaki motoni, habaki motoni. Madamu mtu kafa na imani lakini afanya makosa. Mfano mtu intahara, Muislamu anasali vizuri na mtu na nini, anafanya mambo mengine chungu nzima ajulikana, lakini akaja akajinyonga. Ha? Kajinyonga. Sisi tunajua Muislamu hatujui hapa ndani wake mwenye kama kanyonga akakataa Uislamu, lakini kajinyonga. Jana tulikuwa naye msikitini, lakini afla msikia fani nini? Kajinyonga. Tafanya nini katikati? Hatutomsalia. Tutamsalia. Lakini kosa la kujinyonga ni kosa nini? Unapeleka mtu motoni, au sio? Dhulma nafsi. Si hatujui ghaibu yake. Tumsalia kwa sababu ni Muislamu mwenzetu. Hakuna hata kusema tusimsalie bwana nani akakwambia kwamba kwani kakwambia kakataa imani? Hujui imetokea nini kajinyonga mtu. Au sio? Ingawa watu wengine na madeni mengi katika dunia watu wanamsokota na nini, akaamua bora nini? Ndio ile ile hapa akaona bora maumivu yale bora yaondoshe kwa kufa, au sio? Lakini hajakataa imani, hatujui sasa batini yake hatujui. Kwa hivyo sisi tutamsalia na tutamwombea Allah Subhanahu wa ta'ala afanye nini? Amsamehe. Kwa maana haya huyu bado ni Muislamu kwa sababu ama kaacha ujumbe mimi sio Muislamu, au sio? Kama kaika ujumbe, kuna wengine wanaweka ujumbe ni kwanza leo sio Muislamu, sina habari na Uislamu na nini tena bora huyu tutajua hapa kisha nini? Kisha tatu. Kwa akhira ipo msamaha wa watu ambao watatoa motoni, Allah atawasamehe. Sawa? Maadamu walikuwa na imani atawasamehe. Na wengine Allah Subhanahu wa Ta'ala hata hajawa na imani wale kabla ya risala hawajafikia wale, Allah pia hatawadhibisha katika nini? Kama kuna maadhibina hata na basa rasula, au sio? Kwa kuna watu wengine wao taingia peponi. Peponi pahala pa rahma. Ndio maana yani watu viumbe chungu nzima watakuwa watu chungu watakuwa peponi kwa sababu ni sehemu ya nini? Ni sehemu ya rahma. Kama jamaa ni rahma za Allah ni kubwa zaidi. Naam. Kwa hivyo la yukhaffafu anhum min adhabi kadhalika najzi kulla kafur. Tumalizie dakika tatu zilizobakia, dakika tatu ambazo zilizobakia. Wa hum yastarikhuna fiha. Wasfu wao wanapiga kelele. Sarakh, surakh maana ni makelele. Sawa jamaa. Yastarikhuna fiha ay yasrakhuna watasayahuna wayastaghithuna wayaqulun, watakuwa wanapiga makelele ya kutaka msaada. Sawa, watu wa motoni ndani ya moto watakuwa wanapiga nini? Makelele, mayowe. Tena si mayowe ya vivi tu, lakini ya kutaka nini? Ya kutaka msaada. Sio labda kelele tusaidie. Unataka watu, unataka waokozi. Yastarikhuna fi rabbana, ndio unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yaumul qiyama wale wote walikuwa wakimkufuru Allah na walikuwa wakikataa Allah, Watamkubali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ghasban anhum. Sawa. Sasa yaumul kiyama wale makhabithi walikuwa wakipiga hakuna Mungu kina Charles Darwin na wenzao watakuwa wanafanya nini? Lazima watamtaja Allah, lazima. Sababu imani ya yaumul kiyama ni kwa makafiri ni imani ya lazima. Sawa? Kwa wale walikuwa wanapinga yaumul kiyama imani kwa nini? Kwa sababu hamna jingine. Yaumul kiyama ni imani. Sawa jamaa? Ni kumkubali Allah. Kama ulikuwa unamkataa yaumul kiyama utamkubali tu. Hakuna mbadala kama nini? Kama duniani hapo nakataa, yaumul kiyama ni imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni yakini, kila kitu ni yakini. Sawa? Ni uwazi wa kila kitu. Kwa hivyo watapiga kelele wakitaka msaada. Ya Rabbi tutoe, Rabbana akhrijna na'mal salih ghaira alladhi kunna na'mal. Ya Rabbi tutoe tukafanya mazuri kinyume na yale tukiyafanya mwanzo. Aki fursa imepotea, hakuna fursa nyingine. Na hawa watu kama hawa hata wakiletwa duniani, kwa sababu wao tabaa zao za kufuru, hata wakija huku watafanya yale maovu. Watakwambia ajali nini? Ajali kazini. Au sio? Wapigwa hapa wezi alafu wakaenda Bakari. Uletewe zamani ukuletewa wezi washamalizwa miguu. Alafu siku ya pili unaletewa tena. Hujawahi kupata kifaa kama hicho? Katika kazi yako hujawahi kupata kifaa kama hicho? Kisha tengenezwa ukagongwa kisasa huko nje, alafu ukaletwa siku ya pili, katoka baada ya mwezi unaletewa huyo huyo. Ajali kazini. Sasa na vile vile watu motoni wale wa makhabithi hata wakiletwa duniani, kwa sababu wakiletwa duniani jamaa wataletwa katika tabu ile ya kidunia. Akhira ni mabadiliko mengine ya akhira. Unakuwa akhira kwa ajili ya nini? Umetengenezwa kwa ajili ya akhira sasa hivi. Kwa hivyo zile akili zote za akili za kinini? Za akhira. Duniani ukiletwa huku unakuwa umeletwa upo kwa ajili ya akili za nini? Kwa hivyo wale ukiwaleta duniani watasahau. Watakuwa yale yale ya kidunia dunia tu yale mambo. Kwa hivyo imesaidia kitu. Hivi tumepata hapo eh? Hakuna kule kwamba mtu ataonja akija duniani atakumbuka kama wale makhabithi wanaotunga tunga vitabu vya puzi puzi. Hamna, sawa? Hakuna umeonja pepo alafu tena uje kwa, hakuna kitu hicho. Dunia akhira kuna tabaa mpya. Ukifa wewe umetokana, umemalizikana na dunia, unakuwa wewe mtu mpya mwingine. Huna tena mwelekeo ule wa kidunia. Tumefahamu jamaa eh? Pale unapomalizika duniani hapa, huendi tena huko unakokwenda na yale mambo ya kidunia. Unavua dunia unaiacha hapa hapa. Unakwenda sasa hivi mtu mwingine mpya. Una mwelekeo wa nini sasa hivi? Mwelekeo wa kiakhira. Kwa hivyo na ulipoletwa duniani umeletwa na mwelekeo wa kidunia. Unafahamu? Kwa hivyo hawasaidiki kitu hata wakiletwa tena duniani. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala atawauliza, nimalizia, atawauliza, watasema make rabbana turejee duniani na tukafanya mambo mazuri, alladhi kunna na'mal, mfano khaira alladhi kunna na'mal, tubadilika. Allah anaambia awalam nu'amirukum ma yatadhakaru fihi man tadhakara, je, hatujakupeni nyewe umri na tukakupelekee tukakupeni yale ambayo yakukumbusheni. Nu'amirukum, yani katika ardhi tumekupeni nafasi kubwa, mambo chungu nzima tukakupeni, tukakupeni akili, tukakupeni hichi, tukakupeni ulimwengu, mtena mkawa mnakuja wengine mnabadilishana katika ulimwengu, au sio jamaa? Kama katika aya nyingine utaona mmekuja hawa, mmekuja hawa na wakafundisha wakaelekeza, hajakupeni nyinyi fursa hiyo yote. Wakakumbuka wale waliokuwa wamekumbuka. Wajaakum nadhir, tena wakakujieni vile vile wa mitume wenye kupeni habari za pepo, za habari za moto, za habari chungu nzima, mkawakataa. Basi fadhuku fama lidhalimina min nasir, onjeni tena hiyo onja hapa, omba ile onja ile nini ya kususuika ile, omba ile onja sio ya nini, kwa sababu kitu kibaya akionjwe, Lakini unamwambia mtu onja, maana hapo una nini, Azidi kumtonesha. Unamwambia mtu onja adhabu, adhabu haionjwi. Kinachoonjwa sote nini? Inatakiwa kiwe kina ladha. Unamletea mtu kuku mzuri, hebu onja kidogo hapo. Chakula kizuri ndio vinaonjwa. Tunaonja hapo kidogo, lakini umeonja nini? Tena ukionja hapo, amsele unaonja kimoja. Kama sahani umetoa kila kitu unaonja kweli. Sasa naonja onja tu. Usiona sasa vionjo ni vile vilokwa vizuri, lakini ukiona Allah anasema fadhuku ni moja ya adhabu vile vile. Kwa vile neno lenyewe linapelekea adhabu ndani ya nini? Ndani ya nafsi. Ndio maana tukasema adhabu kuna aina ngapi? Aina mbili, au sio? Adhabu ya mwili na adhabu ya roho. Kwa hivyo unapoambiwa dhuku hiyo sio unataka basi onja. Ina maana wewe unaumia ndani ya nionje hichi, unaumia rohoni kwanza kabla hujakila. Au kila afu ndo mwili pia unapata tabu zake. Kwa hivyo tunamalizia hapa inshallah. Fama lidhalimina min nasir. Au dhalimu hana wa pamoja nao, wa kuwahami, wa kuwalinda, wa kuwapa nusra, hawana. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.